Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaingia kwenye uimbaji, wewe mwenye tenzi, fungua tenzi namba 24. Wakati huo ushirikiano mkiwa mnajiandaa kwa wimbo mmoja. Tenzi namba 24. Tangu siku hiyo aliponijia akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia, kwa Yesu mwanawe Mungu. Amani, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi.
aendelee na matoleo. Karibu.
Haleluya. Ni wakati mzuri tena wa kwenda kumtolea Mungu wetu sadaka. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya sifa jioni ya leo ambayo imepita. Labda niulize kama yupo mtu mwenye ushuhuda, punga mkono wako.
Bwana apewe sifa. Naamini kila mtu ana ushuhuda. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu na mama mchungaji. Tuendelee kuwaombea. Nawaambia miaka michache ijayo ili kanisa itakuwa ni sehemu kimbilio. Kuna kitu kizuri, kuna kitu kizuri mahali hapa. Hebu mwombee baba mchungaji, mwombee mama mchungaji, tuombee viongozi wote wa kanisa, mashemasi, wazee wa kanisa, ili aendelee kuwapa hekima, maarifa na busara ya namna ya kutuongoza sisi kama waumini. Tushirikiane, tuonyeshe ushirikiano wa viwango vya juu kwa ajili ya baba mchungaji na mama mchungaji. Hakika tutamwona Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Amina. Kama yupo mwingine mwenye ushuhuda, karibu. Amina. Basi nikuombe ufungue tena moyo wako, nimlete kwako baba yetu. Karibu baba, uendelee.
Amen. Bwana asifiwe. Habari za mapumziko tena ya jioni, ya mchana na kuja jioni. Wangapi walisema ni nzuri tu namna hii? Basi kama ni nzuri, funike macho tumuulize Mchungaji Masawe amshukuru Mungu kwa matoleo na kwa ajili ya neno la Mungu jioni hii. Karibu. Salimie kwanza, maana ulikuwa safari.
Bwana asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu, nilikuwepo hapa hapa Dodoma, sikuwa nimesafiri kwenda mbali, nilikuwa na majukumu ya kikazi. Bwana asifiwe. Mimi nimejiajiri, kwa hiyo kuna kazi zingine unakutana na changamoto, nakwambia bwana, tunataka kazi yetu ishe. Kwa nilikuwa nafanya kazi kwa mtu ambaye anaishi ndani, kwa mle ndani ilikuwa ni vurugu, huwezi kumwachia mtu mavitu yake umeyavurugua hujayarekebisha. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwepo, namshukuru Mungu, nipo hapa naendelea na huduma pia. Jambo lingine nimshukuru Mungu kwamba pale mtaani kuna jirani yangu alikuwa anateseka na miguu. Bwana asifiwe. Alikuwa amevimba miguu, hawezi kutembea.
Na hospitali alipopima wakamwambia tatizo la vidonda vya tumbo. Sasa tukajiuliza vidonda vya tumbo na miguu vinahusiana vipi? Bwana tusaidie sana. Nilimwombea yule mama na nikampa maneno ya kinabii ya kwamba wewe kesho utaanza kutembea, utakuwa mzima. Ninamshukuru Mungu, yule mama anatembea ni mzima. Sasa sijajua, ijapo sio mtu wa imani yetu, ni mtu wa dini, lakini mimi sioni kama Yesu alikuwa anachagua watu wa kuombea. Bwana asifiwe. Maana nilienda kumwombea pamoja na sanamu ziko mezani pale za kuzicholea msalaba, ziko pale pale zimejaa mle ndani, lakini mimi sikuangalia hayo, nikamwombea. Hivi leo huyo mama anakuja anaambia, mtumishi, nashukuru Mungu ameniponya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunafanya kazi, lakini huko tuliko tunafanya huduma, sijui wewe. Bwana asifiwe. Kila ninapoenda mimi wananijua kama mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu niwatie moyo, tunapoenda kazini tusisahau kama sisi ni watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Asubuhi hatukuwa wote, tulikwenda kwa mchungaji, nimemsahau. Mchungaji nani? Tulikuwa kwa mchungaji Simba asubuhi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ibada ilikuwa ni njema sana kule. Bwana asifiwe. Sina maneno mengi, mimi nawapenda sana. Kwa hiyo acha niombe nimsikilize, mimi napenda sana kufundisha. Kwa hiyo ngoja tuende tukajifunze maneno ya Mungu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya matendo yako mema ututendeayo kila itwapo leo. Watoto wako tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunajua hatukustahili, lakini kwa neema yako umetustahilisha Mungu. Wewe uliotustahilisha jioni hii ya leo. Watoto wako tumeingia katika malango haya na kisha tuliingia na sadaka Bwana. Tunazisogeza mbele zako. Utubariki sawa na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wako walio wahitaji wa kiafya Mungu, wako walio wahitaji wa kiuchumi Mungu mwaminifu, wako wanafunzi wanaokuhitaji katika masomo yao. Wewe ni Mungu unayetujua, umesema uko karibu zaidi ya mavazi tuliyoyavaa. Bwana, mtendee kila mmoja sawa na haja ya moyo wake. Tunasimama kinyume na kila roho ya mauti, tunasimama kinyume na roho iliyokusudia kufisha uchumi wa mtu, iliyokusudia kufisha mtoto wa mtu, iliyokusudia kufisha elimu ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo. Na inyamazisha kimya tangu sasa kila mipaka waliowekea watu wako kupitia sadaka hii Mungu, iondoe mipaka waliowekea. Wengine hawavuki kutoka hatua fulani, wengine hawavuki kutoka uchumi kwenda uchumi mwingine, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mipaka naiondoa, iwe ya ukuta, iwe ya kamba, ninazikata hizo kamba, ninaziangusha hizo kuta katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tutendee yaliyo mema, onekana katikati yetu, tupiganie na kututetea. Sante kwa ajili ya majira haya. Majira haya ni majira ya wakati sahihi. Umesema neno linalorudiliwa kwa wakati lafaa kama nini. Watoto wako tuko mbele zako tena, tunatulia kusikia kutoka kwako. Pake mafuta mtumishi wako mafuta mabichi, tumie kama chombo Mungu aliye hai, akaseme yale sawasawa Bwana utuonavyo. Umesema neno lako ni taa ya miguu yetu, yamkini hatujui namna ya kutembea, hatujui namna ya kuona. Bwana, fungua macho yetu, fungua tukaone tena, tufungue kupitia neno lako. Umesema neno lako linatutakasa, ututakase kwa hilo neno. Tumie mtumishi wako kama chombo, neno likawe na nguvu na uzima katikati yetu, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amina, asante sana, tupige makofi. Basi baada ya maombi ya sadaka hii, tuchukue Biblia zetu tena, nani notebook zetu au diary zetu, madaftari yetu, kalamu zetu, lakini somo letu lile lile, kushinda vita katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Kushinda vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa wale wa roho ambao wamekuja jioni wanaanza hivi, lakini nyinyi mlioanza hakuna sababu tena ya kuandika kule, tunaendelea tu pale chini. Tulikuwa tunazungumza habari ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho, na tulisoma kitabu kwa wale ambao mlikuwepo na ambao hawajakuwepo. Tulisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 17. Tukasema leo Mahubiri, mafundisho ya kifungu kimoja tu au sehemu moja. Tuliona mambo mengi ya msingi na nakumbuka tulikuwa tunafikia mwishoni tukiwa tunazungumza sasa, simameni imara au nisimame imara, na tukaanza uwe na kweli ya Mungu, zile silaha za Mungu. Silaha za Mungu, tukaona kweli, tukaona haki, tukaona utayari wa kueneza Injili, habari njema, tukaona imani, tukazungumza na lugha mbalimbali za duniani hapa za ndugu zetu, wokovu kwamba unafananishwa kama kofia ya chuma ambayo mtu amevaa kwa usalama wake, lakini pia neno la Mungu ambalo linafananishwa kama kisu ambacho tunapewa na Roho Mtakatifu. Hapa sijui kama tulieleza vizuri muda ule tunaposema kisu au upanga wa Roho, tunasema upanga wa Roho, maana yake kwamba unavyoishi wewe neno la Mungu ndani mwako, Yesu au Roho Mtakatifu analivuvia, linakuwa kali kama vile upanga mkali, laweza kumshinda Ibilisi katika na majeshi yake katika ushindani wake kwako. Ndio maana Yesu alipokuwa pale majaribuni nyikani, Ibilisi akamwambia, geuza mawe haya yawe mikate. Yesu alianza kuiba pambio eti. Aliiba pambio ili ashinde. Alisema naye nini? Neno tu. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Shetani anasema, ili jibu gani hili? Kwa hiyo mtu wa Mungu mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani mwako akifahamu una neno ndani, anaweza kutumia lile neno lililoko ndani mwako likawa kama silaha kali kabisa ya kuweza kudhibiti kila changamoto ya Ibilisi na majeshi yake kwako. Sasa kwa maana nyingine, kama neno halipo ndani, ndio maana shetani wakati mwingine anaweza kutufilisi watu kwa kutupunguzia kiwango cha kuja kusikiliza neno la Mungu, na sio tu kuja kusikiliza, kusoma neno. Anafanya unakuwa busy busy busy, unafua asubuhi mpaka saa ngapi, unabadilika, unabadilisha, unaingia kazi hii jioni, jioni unalala, unakuja asubuhi. Unafanana kidogo na mpagani, kwa sababu mpagani naye pia asomi Biblia. Tena unaweza kuzidiwa na mpagani, kwa sababu mpagani anaweza kuwa anasoma tu kama kitabu kitakatifu, anaweza kusoma sana kuliko wewe uliokizoea. Sasa hiyo si kweli eh? Muulize mwenzako, umesoma sura ngapi jana za Biblia? Si umeona? Mpo mpaka hapo jamani? Anasema akamwambia Mungu, akamwambia huyu nafikiri Joshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke hapa kinywani mwako, yaani uangalie kutenda kwanza, ukitafakari usiku na nini na mchana, uangalie kutenda sawasawa na vyote alivyokuambia, ndipo unaona asa, ndipo utakapofanikisha njia yako na kufanyaje na kustawi. Sasa si unajua tunakuwa busy wakati mwingine hata hatusomi, si ndio? Wewe si ndio kweli? Sema ndio kweli, mwambie mwenzako ni kweli kabisa. Tumesema hapa tuseme kweli. Bwana asifiwe sana. Ni ukweli. Sasa tuendelee hivyo? Hapana. Lazima tujue, tujae neno ndani, halafu Roho Mtakatifu atalitumia kama upanga. Roho ni mwaminifu. Si unaona mimi kwa mfano pale nilikoti asubuhi kwamba mnakumbuka katika Biblia kuna habari inayosema pepo alimwambia Mungu, na nitume mimi niende nikawadanganye. Sio kwamba nimesoma na yeye sijalisoma karibia hata Januari mpaka leo. Huu ni mwezi wa 6, sijalisoma andiko.
Nimelisoma miaka nenda rudi huko kwenye Biblia, lakini limo ndani. Roho Mtakatifu analiibua kama fundisho la siku ya leo, vimo ndani. Kwa hiyo ile neno ni ndani ya kama kisu. Hebu sema kisu, upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Upanga. Kwa hiyo sasa vitu vya kuzuru adui zako ni neno la Mungu. Hawa rohoni. Mimi nataka kumwambia hata kama ubebe rungu kubwa au bunduki. Ukibeba bunduki imejaa risasi au SMG yenye risasi 30, ile unaweza kubonyeza trigger mara moja ikamwagika zote dakika hiyo hiyo. Pepo, jini, shetani anaona kama umekuja huna kitu mkononi. Unaelewa? Silaha hizi ni kwa ajili ya mwili wako na wa kwangu na wanyama wengine. Lakini huwezi kusema nina bunduki hapa aina ya SMG submachine gun yenye risasi 30 na mpiga ibilisi. Inaingia hiyo? Inafanana jamani? Silaha hiyo sio ya vita vyetu. Vita vyetu Paulo anasema kwamba ni neno la Mungu ambalo linaishi ndani mwako. Hilo hiyo Roho Mtakatifu analihuisha, inakuwa kisu, upanga mkali wa kuzuia au kushambulia. Sasa kule tulishazungumza, nimeona tu pasemee hapo, maana hatukupasema sana. Sasa tuliahidi kwamba jioni tutamalizia silaha ya mwisho au kitu tunachotakiwa kusimama nacho sisi baada ya kila siku umepata kusimama, umesimama, usimame na kitu gani? Sasa hicho ndio tunajifunza hapa jioni. Tukasema sala na maombi. Bwana asifiwe sana. Sala na maombi, tusome sura ya 6, Efeso 6 mstari wa 18. Msomaji wetu waliosoma asubuhi au mwingine akiongezeka.
Biblia inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Twende. Sawa. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu jioni hii hakuna sababu ya kuwa na mambo mengi ya kujifundisha kwamba asubuhi tujifunza, saa hizi tuje na jambo jingine, terminology kubwa ya jambo jingine kuja kujifunza. Hakuna sababu, Yesu bado hajaja leo. Kwa hiyo mambo mengine tutajifunza, lakini tuna mstari huo kwanza. Kwa sala zote na maombi. Sirudie soma mtumishi tena. Samahani.
Biblia inasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Sawa. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Alishasoma kule. Sasa unaposema wewe ni mtakatifu na ni mshindi, unatakiwa kila siku usimame kwenye sala na nini na maombi. Wale wa kwenye ulimwengu wa roho, wale kundi haribifu linaangalia mwokofu gani kule duniani ambaye amejaa silaha ya Mungu, hasa na hii ya sala na maombi, na kuna nani ambaye hasali na kuomba. Hivi kuomba ni kazi rahisi? Hebu jamani, tuzungumze. Kuomba ni kazi rahisi? Sikiliza, kwa nini sio kazi rahisi? Kwa sababu hili kundi haribifu kwenye ulimwengu wa roho halitaki kabisa watu waombe. Yaani shetani na majeshi yake, wale wafalme tuliosema katika ulimwengu usioonekana kwa macho, wale wakuu wa giza wenye nguvu nyingi, yale mapepo yaliyoko kule ulimwengu ule yenye nguvu nyingi, hahitaji watu waombe. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiomba yenyewe yanapata shida. Leo tuna darasa la kujifunzia. Mlisikia rwangi uliokuwa unapigwa hapa? Swali tukiuliza, wewe unaweza kupiga rwangi kanisani? Hivyo hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe unaweza kupiga kanisani rwangi? Kwanza umekuja umeramba suti kama Mwasawe hapa, mzee kama pale na koti, mama yangu pale nywele katengeneza, hana mpango wa kupiga rwangi hapa kanisani.
Anajua anakuja kuabudu. Lakini mtu mwenye mashetani yuko tayari nguo hapa anazivuka haelewi. Simeona kazi hapa asubuhi watu wanarudishia nguo, si ndio? Haelewi yeye, haelewi hapa, haelewi, anaweza kukaa vyovyote hapa. Anaweza kukaa vyovyote kwa sababu hayo yenyewe kwenye ulimwengu huo wa roho yanaweza kuona hii hapa tuliposimama, mbona kuna wengine hapa, hawa wengine watakatifu wanang'aa ambao ni wenyewe, lakini hawa wengine walioko hapa ni wakina nani? Wanatisha. Malaika za Bwana tuko nao hapa ibadani, hawa wanatisha. Tumekuja kufanya nini hapa? Sasa inabidi yajisalimishe, ijapo yanapigwa kujisalimisha, lakini lazima ajisalimishe. Ndio kelele hizo za rangi. Lakini macho ya kawaida wewe unaona tu kama mdada anavurugisha na pepo, si ndio? Lakini yale yanasema na akifika kule lazima afikiri kwamba haiwezekani. Kama ni lile kanisa, kama ni wale watu, lazima tupange mpango mkakati siku nyingine. Ndio zile watu wanasema wao za nini? Za malipizi. Anaweza kukaa kule akaanza kufuatilia hapa moja baada ya mwingine. Sasa kuomba, hebu andika pale kwanza, sala na maombi. Sasa tuseme ya kanisa, sala na maombi ya kanisa. Ngoja nifundishe japo sikuwa nimeweka hapa. Sala na maombi ya kanisa husababisha malaika wa Mungu waje kwenye ibada za kanisa. Sala na maombi ya kanisa, yaani kama hivi tukiwa tunaomba, basi yale maombi yanasababisha malaika waje kwenye ibada hizi tunazokutana. Hiyo ni kanisa kama kwa ujumla. Lakini sala na maombi yanasababisha malaika wa Bwana watembee na mtu huyo anayeomba. Malaika wanatembea na wewe. Wewe ni kitu gani Bwana? Biblia inasema sisi ni nyama tu. Sisi wanadamu ni nyama tu. Yaani shetani angekuwa na uwezo wa kutuchana chana vyovyote. Sasa tunapokuwa tunatembea, kunakuwa kuna malaika wanaotulinda aidha usiku aidha mchana, wanatembea na sisi. Na ndio maana sasa lazima tuwe watakatifu. Usiseme uongo, usiropoke maneno ya ovyo, uelewe hapo unapotembea una uwepo wa Mungu. Usianze kutafuta mambo mengine, ujue hapo unapotembea kuna uwepo wa Mungu. Sasa hiyo matokeo tunayopata kwenye kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sala na maombi, hivi tunaweza tukapata tofauti ya sala, tukapata tofauti ya maombi? Haya, wewe utafanya huko utafiti nyumbani, sala ni nini, maombi ni nini? Lakini ukiona Biblia imeandika sala na maombi, ni vitu viwili labda vinavyofanana, lakini vyenye uzito tofauti.
Tofauti.
Pige makofi mzee amenielewa. Ni vitu viwili vyenye mtajo mmoja, lakini vyenye uzito tofauti. Au nauliza mzee? Nauliza hapo kwenye simu.
Nilikuwa sijauliza. Lakini
Amen.
kwa labda kwa mfano sala, kwa mfano huwa kuna sala za dini, kuna sala za dini ambazo zimezoeleka, kwa mfano ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Yangu sijauliza mchungaji. Maiki zinaenda wapi sasa bwana?
Hiyo ni sala ambayo watu wameizoea kila siku. Lakini unaposema maombi ni kitu ambacho mchungaji anasema kwamba kinakuwa katika mpangilio maalum umejipanga kwamba naenda kuomba, kufunga na kuomba. Maana yake unanuia kufanya jambo fulani. Tofauti na hii ambayo imezoeleka, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, hiyo ni sala tu ya kawaida.
Haya. Tumpigie makofi tena mtumishi wa Mungu. Asante kabisa. Sasa muulize sala unazo au zilishakufa? Mzee mwenzako hapo. Maombi unayo nayo alishakufa. Alafu sikiliza sasa.
Na hata hivi tunavyokuja kanisani, ibada yetu yenyewe inajumlishwa tu kama sala. Ibada yako tu yani kuja hapo ukaketi, ukaimba, ukafanyaje, hiyo tu yote inajumuisha kama nini? Kwa nini sasa pia Pentekoste, bila kusahau alizosema mzee, sala na maombi yaliyopangiliwa kama mtumishi alivyosema hapa, kama tulivyojifunza Jumapili kwamba maombi ya kufunga lazima yafanyeje, yapangiliwe, kama mlikuwepo watu hapa, si ndio? Sasa sala ni hayo maisha ya kuzungumza na Bwana. Haleluya! Maisha ya kumwabudu Mungu. Wewe ukianza kuuliza hapa asubuhi tumesema sala ngapi? Nyingi. Nyingine tumesema wakati tunatoa sadaka, ametoka kusema hapa nyingine, na hizo sala zote zimekuamkia wewe. Hapa nimesikia nyingine amesemaje, kamba zile kama za ukuta za kamba nazikata, kamba zile nazikata, si amesema hapa hapa mtumishi wakati anaomba. Jamani, tuko pamoja. Yaani tumefanya mingi tangu asubuhi. Walianza wale wa Kiingereza, tuka umo sala zinatembea nyingi, yaani fupi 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 fupi, yaani tumekuja nazo mpaka sasa, na sasa bado tunaendelea. Uchukue mtu ambaye tangu asubuhi yani hajafanya chochote cha kimungu, ila amekaa nyumbani kwake anakula ugali na kupanga biashara yake. Yeye kufanya hivyo, anapanga biashara yake kwa sababu yeye ni mtu maalum, anamshukuru Mungu hapa alipo. Yaani anasema niko safi mimi, kesho nafanya mambo yangu. Ni tofauti. Mtu mmoja akasema anayeenda na pikipiki hafanani na anayeenda na baiskeli. Kwa hiyo huyu anasema simameni na sala na maombi katika Mathayo 26:41. Tutasoma sasa, tutaongeza vitabu viwili nje ya kile tulichojifunza asubuhi. Mathayo 26:41 alafu Kolosai 4 Kolosai 2 hadi 4. Tuone ufafanuzi ule aliozungumza pale mtumishi Paulo. Karibu Mathayo 26:41 kama itakuwa ipo, Kolosai 4.
Biblia inasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Ehe. Sawa.
Roho ilazi lakini mwili ni dhaifu.
Haya. Tujaribu tafakari kuhusu maombi. Anasema kesheni muombe. Kitu gani kiko lazi kuomba? Eti kulingana na Biblia hapo. Kitu gani kiko lazi kuomba? Na kitu gani hakiko lazi kuomba? Umeona lakini? Sasa shetani anajua kabisa kwamba roho ya mtu ndio inaenda mbinguni. Roho ya mtu ndio inayefanya ibada. Roho ya mtu ndio, lakini imo ndani ya mwili. Lakini kwa kweli miili yetu hii, Mungu atusaidie. Yenyewe mpango huo wa kulialia. Kama unapanga au unacheka zifi, unabidi uingie kwenye maombi. Au labda misukule imekusanywa na kula vya kwako nyumbani. Naomba tusimame sasa tumalize. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu. Haya, tumesikia hizo. Hawa huo ile kundi haribifu la ulimwengu wa roho lina tekniki nyingi. Mnanielewa jamani? Tudumu katika maombi. Tumshukuru wote Mungu pamoja. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa Bwana ni mwaminifu, umezungumza nasi kwa habari ya kushinda vita vya kiroho. Pokea sifa Bwana majeshi. Tumesikia neno lako linalotuhekimisha ili tuwe salama. Bwana mwaminifu tena muujiza, tunajiweka mikononi mwako Mungu, kanisa zima na watoto wao na kazi zao na mipango yao yote, tunajiweka mikononi mwako Mungu. Tunaomba Bwana majeshi uende pamoja nasi, utushindie vita vyote vya ibilisi katika jina la Yesu Kristo hai. Bwana mwaminifu, tunarudisha utukufu kwamba tutakuwa macho, kwamba utamjalia kila mmoja kuwa macho, kwamba utamjalia kila mmoja kusimama na silaha zako Bwana, ikiwepo sala na maombi, ikiwa imani, ili kushindana Wabariki watu wote Mungu, endelee kuwalinda, endelee kuwashindia. Macho ya kiroho yafunguliwe ili wazione mbinu za ibilisi na wajumbe wake. Kwa jina la Yesu tunaomba, tukirudishia sifa, utukufu. Uzima wako na ulinzi wako ukae nasi, na ushindi wako Bwana ukae na kila mmoja wetu, azidi kushinda na zaidi ya kushinda pamoja na Yesu Kristo. Amen. Piga makofi kwa Yesu. Basi Mungu akubariki, tutaonana tena wakati mwingine. Tunawatakia safari njema nyumbani.
Ibada ya Sunday School, ibada ya Kiingereza na watoto iko mtandaoni, ambao mlikuwepo asubuhi tumeona Mama Monda alivyofundisha. Mungu awabariki.
Ukifungua YouTube yako ukaweka EAGT MSALATO unapata hizo za asubuhi na sasa. Na hizi shuhuda zenu mlizokuwa mnatoa hapa, kila mmoja itatoka humo, si ndio mzee? Kwa sababu mmekuwa ni sehemu ya mahubiri pia na ninyi. Mbarikiwe sana.